Kama anaumwa, yani kama ni mgonjwa.
Kwa alikuwa ananyong'onyea.
Lakini wakati mwanzo tulivyokuja mwanangu alikuwa ni mzima.
Ndio.
Lakini nilipofika huo muda mwanangu alichange, akakosa amani kabisa. Baada ya ibada kuisha, nikasema siwezi kuelekea makazi. Huyu mtoto mpaka kwanza nionane na baba niweze kumuelezea. Lakini namshukuru Mungu nilipata neema, nikaonana na Pastor Elijah, akaniombea, akamwombea mwanangu. Na alipomwombea mwanangu ile namna yote iliweza kumwacha mwanangu na mwanangu akawa huru mpaka tukarudi makazi, mpaka leo mwanangu ni mzima tena.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Oh, Pastor Elijah alipomwombea ile hali ikamwacha moja kwa moja.
Ndiyo prophet.
Mpaka leo ni mzima.
Mpaka leo ni mzima kabisa kabisa.
Ana amani. Ana furaha.
Namshukuru sana Mungu kabisa mwanangu.
Anacheza vizuri. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Una lipi la kumtukuza Mungu kwa hili ambalo Mungu amemtendea mwanao kupitia Pastor Elijah?
Baba, pia sio hilo tu. Siku ya Jumatano tulipofika kwenye maombi ya kusudio, mwanangu alikuwa na mapele alikuwa anatoka mgongoni na kifuani na kwenye makwapa.
Ndio.
Mapele yanaanza kutoka tangu mwezi wa 12.
Tangu mwezi wa 12 mapele kichwani, kifuani na kwenye makwapa.
Ndio. Mapele tu na kwenye makwapa humo yanatoka.
Okay?
Nimejaribu kutumia dawa lakini haikuwezekana.
Okay.
Lakini siku ya Jumatano niliweza kupata neema ya kumwambia baba. Na kuanzia hiyo Jumatano mpaka leo yale mapele yamekauka.
Mapele yamekauka.
Ndiyo baba.
Wow, makofi kwa Mungu aliye hai. Mapele ambayo yameanza kutoka mwezi wa 12.
Ndiyo prophet.
Ni miezi mingapi mpaka sasa hivi? Ni miezi mingapi?
Miezi 6. 6.
Kwa mapele ambayo yamedumu miezi 6, alafu ndani ya masaa machache yanakauka. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Hello?
Hello.
Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Mungu tunayemtumikia.
Da.
Sio kawaida.
Sio kawaida.
Mungu tunayemtumikia sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Kwa ndani ya masaa machache mapele yamekauka kabisa.
Yamekauka baba kabisa mwanangu yule pale.
Yuko wapi mwanao? Baby, come. Joe. Oh, hallelujah. Wow. Wow. What a mighty God we serve. Come on. Hello, baby. Baby. Hello. Anajisikia raha na mikono yake anafanya hivi kwamba sina tena. Kwamba sasa sina tena, nimepona. Raha eh?
Sana.
Kwa hayo ambayo Mungu amemtendea mwanao pamoja na wewe, una lipi la kuzungumza? Karibu.
Baba, mimi namshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Okay.
Yaani mimi nasema na hata iweje siwezi kumwacha.
Kabisa.
Kwa sababu nikiamini ni sehemu gani ambapo mtoa na mpaka leo. Siwezi kumwacha Mungu wa mahali hapa.
Heri yako wewe ambao umepokea. Makofi kwa Mungu aliye hai. Wanangu, asanteni, mmebarikiwa sana. Mungu awasaidie kuweza kutunza uponyaji huo. Asante sana.
Amina.
Haya.
Asante Yesu kwa kumponya mwanangu, asante Yesu kwa kutuweka huru.
Tayari. Makofi kwa Mungu aliye hai. Yes. Nawashukuru sana wainjilisti na idara ya testimony. Asanteni kwa kazi ambayo mmefanya. Mmebarikiwa wote ambao mmemshuhudia Mungu kwa yale ambayo Mungu amewatendea. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yenu. Yes, karibu kwa ajili ya kumkabidhi mwanao kabla hatujaendelea. Karibu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu unaye sema wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayewe sema tena wewe, wewe Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Heita, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, Yawe unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Baba, wabariki Baba, Baba, wabariki, wabariki, oh, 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 wabariki Bwana. Yes, mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Elia baba.
Anaitwa Elia.
Ndio baba.
Kwa nini mmempa jina la Elia? Kwa sababu
Kwa sababu Mungu ni Yawe, Mungu ni niko ambaye niko.
Au tumwambie Pastor Elijah pale, kwa sababu naye anaitwa Pastor Elia. Okay, Pastor Elijah, samani, hivi Elia ina maana gani? Ngoja Pastor tusaidie, Pastor Elijah.
Katika tuseme kwa maana Elijah ni mtu ambaye amekuwa anointed for a particular purpose.
Anointed for a particular purpose. Wow.
So peculiar.
Okay. Peculiar.
Pekee ni kwamba amekuwa chosen, anointed.
Okay. Wow. Kwa hiyo umempa mtoto, okay, mmempa Elia, mmejua kwa nini mmempa Elijah. Do you know the purpose la huyu mtoto kuja kwenye ulimwengu?
Mungu ni mwaminifu baba.
Mko tayari kwamba kwa lile kusudi ambalo Mungu amelileta, kwa sababu hamjampa Elijah kibahati mbaya, ili Elijah limebeba kusudi. Mko tayari kumlea katika hilo kusudi?
Ndio baba.
Mko tayari?
Ndio baba.
Na mnataka akabidhiwe kwa jina hilo la Elijah, Elia.
Ndio baba.
Asante Yesu Kristo. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi yatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Tarehe 12, eh? Yes. Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa neema hii nzuri ya kumleta mtoto huyu Elijah kwenye dunia kwa ajili ya mapenzi na makusudi yako. Ni zawadi ambayo umempa baba yake na mama yake wa dunia hii.
Tunamwona mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma akimkabidhi mtoto madhabahuni.
Baba,
Tunamuona ndugu yetu Tunu ambaye ameshuhudia ushuhuda mkubwa sana kuhusu namna alivyompata mtoto wake wa kiume na saizi ameomba kumkabidhi madhabahuni. Kwa nini mtoto abatizwe anakabidhiwa? Kwa sababu mtoto mdogo bado hana ufahamu wa nini maana ya ubatizo. Mtu mzima ndo anabatizwa, bali mtoto mdogo abatizwe, anakabidhiwa madhabahuni kwa ajili ya ulinzi na ukuzi, aweze kukua vizuri bila magonjwa na bila namna yoyote na uonevu wote wa adui. Tukisoma neno la Mungu tunaona hata Yesu Kristo hakubatizwa, bali alikabidhiwa akiwa mtoto. Alivyokuwa mkubwa tayari anajua nini maana ya ubatizo, akaweza kubatizwa. Karibu sana katika huduma Life in Christ Mizoe. Kama wewe pia watoto wako hawajakabidhiwa, unaweza kufika na kuonana na mtu wa Mungu na kuweka mipango namna ya kuweza kuwakabidhi watoto kwa ajili ya kuombewa ulinzi wakiwa watoto waweze kuwa vizuri bila kupata magonjwa yoyote na namna yoyote ya adui na uonevu wote ambao mwovu anawashambulia watoto. Karibu sana Life in Christ Mizoe.
Endelea kujiungamanisha na ibada na kufuatilia ibada moja kwa moja tukiwa hapa Tabata Kinyerezi, eneo ni Kifuru. Popote unapotokea, yamkini unatokea Mbezi Mwisho, yamkini unatokea Kimara, unapanda gari zinazoenda Tabata Segerea au Gongo la Mboto, unashuka kituo kinaitwa Kifuru Shule. Ukishuka Kifuru Shule, unavuka mkono wako wa kulia, utakuta kuna bajaji 500 500 na pia kuna bodaboda 1000. Ukichukua pale bodaboda ni 1000 kutoka pale barabarani hadi kanisani, waambiwa wakulete kanisa la Life in Christ Ministry Zoe. Tupo hatua chache kutoka stendi ambao ni nyuma ya kiwanda kimoja cha mifuko. Karibu sana. Na ikiwa unatokea mjini Kariakoo, unatokea Gongo la Mboto, unatokea Chanika, utapanda magari moja kwa moja ya kuweza kufika Mbezi Mwisho. Kabla hujafika Mbezi Mwisho, utashuka kituo kinaitwa Tabata Kinyerezi Kifuru. Utashuka pale, utakuta bodaboda, utakuta kuna watendakazi wapo pale, wamevaa baji zimeandikwa Life in Christ Ministry Zoe, LCM Zoe. Kwa hiyo unaweza kuwauliza au ukachukua bodaboda moja kwa moja kwa shilingi 1000 tu, ukafika ikakuleta moja kwa moja Life in Christ Ministry Zoe Kifuru, the place where everything is possible. Karibu sana.
Watoto wadogo wanakabidhiwa kwa Mungu na sio kubatizwa. Makofi kwa Mungu aliye hai. Emmanuel, andaa sadaka yako ya shukrani kwa Mungu aliye hai. Chap chap. Naomba inapofika saa 7 kamili basi niambiwe na baba yangu mtu wa Mungu PJ1 Touch apigiwe simu. Asante Yesu Kristo. Andaa sadaka yako ya upendo, ya shukrani, andaa kwa ajili ya kumtolea Mungu. Wewe wawe eza za wewe wawe eza. Yes.
Kama alivyozungumza mtu wa Mungu, andaa sadaka yako ya shukrani, sadaka ya upendo, andaa sadaka zako. Kama hujapata bahasha, unaweza ukanyosha tu mkono chap chap ukaletewa bahasha hapo ulipo.
Na tunapojiandaa kwa ajili ya sadaka, naomba nizungumze jambo hili. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu ametuleta sehemu yetu. Tupo nyumbani kwetu, hatulipi kodi mahali hapa. Kinachogharamiwa kwa sasa ni hivi viti ambavyo tumevikalia tu kwa sababu tumevikodi. Sasa mnaweza mkaona mazingira yalivyo kwamba bado kuna mahitaji mengi sana. Wengi walifikiri kwamba tutakapohamia kwetu basi sadaka zitajitosheleza. Halo, kuna wakati utafika ambapo matoleo yatajitosheleza, na hata yanapojitosheleza bado hayatupi sisi fursa ya kusema tusitoe au tusimtolee Mungu.
Hello.
Kumtolea Mungu kuna baki pale pale. Lakini kwa sasa bado matoleo au sadaka hazitoshi kufanikisha haya yaliyosalia ya kuyafanya mahali hapa. Kwa usije ukapunguza kiwango chako cha kumtolea Mungu. Ulikuwa unatoa laki, unasema natoa sasa hivi 20,000 kwa sababu tayari tupo kwenye nyumba yetu. Hapana. Mfano, wiki iliyopita matoleo yote yaliyopatikana 600,000, na ukitoa viti ikabaki kwenye 400,000 ambao tumeitumia kuongezea, kununua tofali na simenti kwa ajili ya kuongeza au kuweka vizuri hapa madhabahuni. Hatujaweza kununua tabati, hatujaweza kununua tambao. Kuna mbao takriban kama 700,000 zinahitajika kuongezea kule. Ndio maana tumesimama. Kuna bati inahitajika zaidi ya milioni 3 au milioni 4 kwa ajili ya kumalizia hizo bati zilizobaki hapo. Kwa unaweza ukaona kwamba matoleo bado hayatoshi, sadaka bado hazitoshi. Kwa sasa bado hazitoshi, alafu na wewe bado unapunguza tena rate yako ya kutoa. Unasema tupo kwetu tunatoa kidogo. Hapana. Niwaombe na niwasisitize kwamba ulikuwa unatoa, basi endelea kutoa na zidisha ya kile ambacho ulikuwa unakitoa, kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mungu. Makofi kwa Mungu aliye hai. Yes, karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu.
Kama umeshaandaa sadaka yako ya upendo, basi hakikisha ambatanisha na ile sadaka ya jumla ama general offering unapokuja kumtolea Mungu. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako ya upendo.
Yes, karibu. Na unapokuja basi kuwa katika hali ya kumshukuru Mungu na kuitamkia sadaka yako. Kuwa kwenye hali ya kumshukuru Mungu na kumtamkia Mungu, kuitamkia sadaka yako. Mshukuru Mungu, tamka. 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 Mungu Baba, Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kwa neema na upendo wako mkubwa sana kwa ajili ya wote ambao wanakutolea sadaka.
Hello, shalom shalom. Ibada inaendelea ikiwa saizi ni ibada ya matoleo. Kama popote ulipo unaweza kujifungamanisha na ukamshukuru Mungu, ukamtolea Mungu sadaka shukurani. Kwenye namba hizo zinapita. Kuna namba ya Airtel 0682 0682 599 376. Namba ya Airtel kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, na ibada yote inaambatana na shukurani pamoja na sadaka. Kwa namba ya kumtolea Mungu kwa wote ambao wanafuatilia online ni 0682 599 376. Lakini pia unaangalia mazingira, yamkini unapenda unawiwa kumtolea Mungu kwa ajili ya sadaka ya ujenzi, kwamba mimi nataka kuchangia kutoa sadaka ya ujenzi, aidha tofali 100, tofali 1000, nataka kutoa bati, nataka kutoa mbao kama mtu wa Mungu alivyozungumza, kwa ajili ya kuzidi kudhihirisha ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna namba ya ujenzi ya Halopesa inapita hapo kwenye line, unaweza ukaona ni 0620 410 710. Hii namba ni Halopesa, ni Halotel, ni 0620 410 710. Lakini pia kuna namba ya NMB unaiona hapo ni 255 100 521 53. Unaweza kumtolea Mungu kupitia namba hizo kwa ajili ya ujenzi. Yamkini unasema mimi nimepata neema sana leo kufika kwenye nyumba ya Mungu na unahitaji kumtolea Mungu fungu la 10 kama watu wanavyomtolea Mungu fungu la 10 kwa ajili ya ustawi wa maisha yako, na kama neno la Mungu anavyoagiza, unaweza kumtolea Mungu kupitia namba hii ya Airtel 0682 599 376. Na hii namba hata katikati ya wiki ukihitaji kutuma sadaka unatuma kupitia hii namba. Karibu sana, umebarikiwa. Endelea kujiungamanisha na ibada hii ya leo kama ibada inavyoendelea na muda wa neno umekaribia. Karibu sana.
Kia sehemu ya ku. Yes, ni muhimu ukija kwenye nyumba ya Mungu na Biblia, beba Biblia yako. Una sehemu ya kuandika, beba kalamu, kuwa na highlighters kwa ajili ya kuhighlight scriptures ambazo unapewa. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Beba kalamu, beba penseli, beba ufutio. Kuna mahali unaweza ukaandika ukakosea. Hiyo jitengenezee hayo mazingira, kuwa na hivyo vitu vyote ni muhimu mno. Mimi nimejifunza kwa babangu Prophet Joseph, na mheshimu sana. Nimejifunza sana kwamba ninapokuwa mahali basi hakikisha nina Biblia, nina sehemu ya kuandika, nina kalamu, kama na penseli na kuwa nayo, na ufutio pia vile vile, highlighters hazikosi. Ni muhimu sana. As a Christian ni muhimu mno. Sio unakuja tu kiolela olela, notes unaandika kwenye Biblia. Sasa hiyo Biblia au daftari? Kwa lazima ijulikane Biblia ni Biblia, daftari ni daftari. Lazima sana kuwa ni mtu mwenye malengo. Kaa kiwana wa Mungu. Usikae tu, lazima uwe na hivyo vitu, ni muhimu sana. Ukichunguza hapo wengine utakuta Biblia zao ziko uchi, makava yametoka, alafu wameziacha hivyo hivyo. Hiyo ni Biblia, ni neno la Mungu. Kwa hiyo tutajuaje unamvalue Mungu na kumheshimu Mungu? The way unatunza vitu vyake pia. Neno la Mungu unalitunzaje? Biblia unaitunza vipi? Kwa hiyo ni muhimu sana. Please let us take serious concerning the things of God. Vitu vya Mungu mtu vipe userious, tuvichukulie katika userious. Hapo ndipo ambapo tutaona yes, Mungu pia akivalue mambo yetu, kwa sababu si tuna value mambo yake. Hauwezi ukawa unamdisvalue Mungu alafu Mungu akuvalue. Nimeeleweka eh? Okay. Okay, asante Yesu Kristo. Fungua Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Saa 7 kamili, naomba niambiwe kwa ajili ya kumsikia mtu wa Mungu baba yangu Prophet Joseph. Thank you Holy Spirit. Kuna upepo mwanana mahali hapa. Upepo mwanana. Wagalatia sura ya 4, na somo la leo linasema haki zangu kama Mkristo,
My rights as a Christian.
haki zangu kama mwana wa Mungu.
My rights as a child of God.
Yes. Wagalatia sura ya 4. Chap chap tufike hapo.
Galatians chapter 4.
Tumefika hapo? Tumefika hapo? Okay. Haki ni nini? Labda nianze kwa kusema hivyo.
What is a right?
Haki ni nini?
What is a right?
Nani anaweza akaniambia haki ni nini?
Who can tell me what is a right?
Yes, ambaye anaweza akaniambia haki. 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 Yes. Unataka kuzungumza? Unataka kusema? Okay, karibu. Haki ni nini? Mungu wa babangu aheshimiwe, ndio. Unasema unavyofahamu wewe unapozungumzia haki ni kitu ambacho ni halali yako kuwa nacho. You are right, my daughter. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Uko sahihi mwanangu.
Haki ni ile hali ya kwamba unakuwa na uhalali wa jambo fulani. Ni haki yako. Ni halali wewe kumiliki kitu fulani.
It is right for you to own something.
Ni halali wewe kwenda mahali fulani.
It is right for you to go in a certain place
Ni halali wewe kufanya maamuzi fulani pasipo kizuizi.
without any obstacle.
Una uhalali wa kuwa na jambo fulani, au una uhalali wa kuwa na vitu fulani, una uhalali wa kumiliki vitu fulani. That is right. Kwamba kama ni sheria imekupitisha kwamba you deserve. Hello?
Hello?
Hello? Kama ni sheria, manake inasema kwamba mtu huyu anastahili.
If it's the law, it says this person deserves.
Sasa Mkristo au mwana wa Mungu, zipo haki nyingi sana.
A Christian or a child of God, there are so many rights.
Leo nitazungumzia chache sana ambazo tumezipata, tunazo kupitia Kristo Yesu.
I'll speak few, which you have them through Christ Jesus.
Kuna mambo ambayo ni haki yetu sisi 100% kama zipo zaidi basi hizo zaidi nazo tunazijumlisha.
There are things that it is our right 100%. If there are more, we combine them.
Kwamba kuna mambo ni haki yako kuwa nayo, ni haki yako kuyamiliki popote pale utakapokuwepo, popote pale utakapoenda, mazungumzo yote yatakapofanyika, it is confirmed and concluded that it is your right.
There are things that is our right to have them. It is our right to own them. Wherever you be, wherever you go, any conversations that will be done, imehalalishwa kwamba ni haki yako.
Naeleweka eh?
Am I well understood?
Naeleweka eh? Okay. Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, 1, 2, 3. Soma, soma. Yes.
Lakini nasema ya kuwa mrithi
Lakini nasema ya kuwa mrithi,
wakati wote awapo mtoto
wakati wote awapo mtoto, endelea,
hana tofauti na mtumwa.
hana tofauti na mtumwa. Anazungumzwa mrithi
A heir has been spoken
wakati wote, lakini ingawa ni mrithi, lakini akiwa ni mtoto, manake asipojua namna ya urithi alionao, asipojua namna ya kuviendesha vile ambavyo amepewa kama urithi, maana yake watahitajika wengine wa kumsaidia kuviongoza.
all times, despite of him being a heir. If he's a son or a child, if he doesn't know the inheritance that he has, if he doesn't not control what is given as inheritance, some other people will be needed to lead them.
Watahusika wengine. Kama ameachiwa gari, basi wengine wataliendesha gari badala yake, yeye atakaa nyuma, watamuendesha.
Some other people will be concerned.
Halo, lakini yeye ni mrithi ambaye alitakiwa aendeshe gari, si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Ni mrithi ambaye alitakiwa aendeshe, lakini kwa sababu hajui kuendesha ataendeshwa na wengine. Kwa yule dereva, kwa sababu huyu ni mtoto, atamwambia twende supermarket, atakubali wataenda. Atamwambia twende huko, atakubali ataenda. Ataitumia kwa misele yake mingine, watakwenda kule ambako kwingine, atamdanganya danganya na watakwenda. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto.
Hana amri ya kusema kwamba usiende huko, hapana huko hukustahili, hapana naendesha mwenyewe.
Has not the right to say, don't go there. No.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Sasa vivyo hivyo kwenye haki,
The same way to the right.
mwenye haki yeyote inapokuwa ni haki yake kumiliki au kuwa na jambo fulani, asipojua, maanake kuna wengine wataitumia ile haki kwa niaba yake.
Any righteous one, if it is right to own something, if he doesn't know, the other people use that right on his behalf.
Maana yake nini?
What is the meaning?
Maana yake haki inapokuwepo mahali fulani, lazima yule mwenye haki ajue kwamba ni haki yake.
When there's a right somewhere, the one with the right must know it is his right.
Asipojua, maana yake atadhulumiwa. Lazima ajue kwamba ni haki yake kumiliki nini au kuwa vipi au kuwa na nini.
He must know it is his right to own what, or how to be, or what to have.
Lazima ajue okay, hiyo haki imepatikana vipi, na lazima ajue namna ya kuifanya hiyo haki idhihirike.
Must know how was that right gotten. He must know how to reveal that right.
Duniani mtu anapoona ya kwamba nimeonewa na kwenda mahakamani,
In the world, when a person sees that he's oppressed, he goes to the court.
kesi inaposomwa, hakimu anapotoa maamuzi, anapoona ya kwamba hajapata haki yake, anakata rufaa, anaenda tena kwenye ngazi ya juu inayofuata.
When the case is read, he appeals to the upper court.
Lengo nini? Anatafuta haki yake.
He's seeking his right.
Halo, anasema natafuta haki yangu, bado sijapata haki yangu.
I'm seeking for my right. I've not gotten my right.
Anasema sijapata haki yangu.
I haven't gotten my right.
Wazazi wametangulia, wameacha mirathi pale.
Parents have died.
Katika kugawana mirathi, mmoja akaona kadhulumiwa, haki yake hajapata, atakwenda atasema no, sijapata haki yangu, nimedhulumiwa. Halo, ana fight kwa ajili ya haki yake.
He's fighting for his right.
Come on. Arabahabrahastia. Duniani watu wanajua kufight kwa ajili ya haki zao, lakini kwenye roho, kwa sisi ambao tayari tumepewa, kuna haki tumepewa as Christian, kama watoto wa Mungu, bado hatujajua kuzipambania haki zetu ambazo tumepewa na Mungu aliye hai.
In the world, people know how to fight for their rights. But spiritually, for whom there's a right which you are given, kama Kristo, as the children of God, we have not yet known how to fight for our rights, which were given by the living God.
Hello? Okay? Wagalatia sura ya 4 mstari wa 2. 1 2 3, soma soma.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Endelea. Sasa je, swala la msingi au mawakili na watunzaji wakila kabla wewe hujakuwa? Asikia. Unajua tamaa, unajua kuna tamaa Inategemea mtunzaji huyo ni nani na huyo wakili ni nani. Jana tu nilikuwa na my sister Prophetess Naomi, kuna story moja akaa ananipa inamhusu pia wakili na ndugu mmoja ambaye ametangulia hayupo. Sasa hujui yule wakili ambaye alikuwa anamsimamia yule nini atafanya kwa kilichobaki kwa ajili ya ndugu wa yule ndugu, nini atafanya? Kwa inategemea sasa hao mawakili na hao watunzaji, je, watavitunza vile vile inavyotakiwa kwa ajili yako? Sasa wewe endelea tu, endelea kuwa mtoto. Hello. Okay, mstari wa 3, 1 2 3, soma soma.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia,
Ndio. Ndio. Obvious. Mtoto lazima atumikishwe na kawaida za kwanza. Je, kama ulikuwa unatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, je, bado zinakutumikisha tena ingawa wewe ni mwana? Maana yake mwana tayari kawaida za kwanza za dunia zimeacha kumtumikisha. Halo, huyo ni mwana. Lakini ukiona bado kuna mambo ambayo ulikuwa nayo, alafu baada ya kupata neema ya wokovu, kupata neema ya kuwa mwana, bado tena hayo mambo yanakutumikisha, manake wewe umekosa ile value ya kuwa mwana. Halo, bado wewe ni mtoto. Bado wewe ni mtoto. Na kama ni mtoto, manake haki zako umezikosa bado. Okay? Mstari wa 4, 1 2 3, soma soma.
hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Hewa. Nani huyu aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria? Nani? Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mstari wa 5, 1 2 3, soma soma.
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, waliokuwa chini ya sheria.
Yes. Hao wote tulikuwa chini ya sheria kabla Kristo Yesu hajaja.
Naeleweka vizuri? Wote tulikuwa chini ya sheria kabla Yesu hajaja. Yesu alipokuja ametutoa, ametukomboa chini ya sheria, ametutoa kwenye sheria. Naye alitukomboa kwenye laana, kwenye sheria zile. Lakini ni yule ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekubali kuongozwa, amekubali kuwa chini ya utawala wa Yesu Kristo, huyo automatically ametolewa chini ya sheria. Automatically. 1, 2, 3, mstari wa 6, soma, soma. No, mstari wa 5 rudia, soma, soma.
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Endelea. Hewa, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa, kwa kusudi la Mungu kwa kila mmoja ni kuwa mwana, ni kuwa mwana, ni kuwa mwana, sio mtoto.
The purpose of God to each one of us is to be a son. It is to be a son, not a child.
Unapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaanza stage ya utoto.
When you receive Christ to be the Lord and the Savior of your life, you begin the stage of a child. A child has its stage.
Mtoto ana stage zake, akizipita hizo stage haitwi tena mtoto, anaitwa mwana, amekuwa.
He's called a son. He has grown.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa. Kwa unapompokea Kristo Yesu, unapata neema, unapata uwezo wa kuwa mtoto.
When you receive Christ Jesus, you get the grace, you get the power to be a son.
Lakini kwa kadiri ambavyo unajua neno la Mungu, unatafakari neno la Mungu, unaongezeka, unavuka ile stage ya kutambaa, unavuka stage ya kutembea tete, unavuka stage ya unakimbia.
The more you know the word of God, you meditate the word of God, you increase.
Mwisho siku hivyo hivyo hivyo, siku zinakwenda, unakuwa mwana sasa. Halo, unajua hapa natakiwa ni puu, naenda chooni, haupuu kwenye nguo. Halo, hapa natakiwa nikojoe, haujikojolei, unavua nguo unakwenda wapi? Chooni. Wangapi wananielewa? Kwa ndivyo ilivyo hata kwenye spiritual matters, kuna kukua na kuongezeka.
There's growing and increasing.
Mara ya kwanza unamjua Mungu Baba, unakuja unamjua au kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu.
The first time you know God Father, you know the Son and the Holy Spirit.
Unakuja kuna zipo karama za Roho Mtakatifu.
Their gifts of the Holy Spirit, their offices, their graces.
Zipo ofisi, zipo neema. Kwa kadiri ambavyo unaendelea ndivyo ambavyo unaendelea kukua na kumachua.
The more you keep on, it's the more you're growing and mature.
Sema kumachua.
Kukua.
Sema tena kumachua. Okay, mstari wa 6, 1 2 3, soma soma.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
Hapa sasa patamu, yes? Ehe. Yes. Ehe. Aliaye Abba. Mungu alimtuma Roho mwanae mioyo yetu, aliaye Abba. Yaani maana yake umempokea Roho wa Mungu naye.
You have received the Holy Spirit to have him.
Huyu Roho ni Roho ambaye alikuwa ndani ya Kristo Yesu.
This Spirit is the Spirit was in Christ Jesus.
Huyu Roho ndiye Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Na huyu Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe.
And this Holy Spirit is God himself.
Hello.
Hello.
Sasa kwa sababu unaye huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu mwenyewe, maandiko yanatuambia naye anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Because you have this Holy Spirit, who is God himself, and he dwells in us through the Spirit that he gave us.
Maanake Mungu anakaa ndani yetu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
God lives in us because Holy Spirit is in us.
Na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, manake wewe sio wa kawaida tena, wewe ni zaidi ya kawaida.
If Holy Spirit lives in us, it means you're not ordinary. You are extraordinary.
You are supernatural, kwa sababu kuna supernatural ndani yako.
Wewe si wa kawaida because kuna kitu ambacho si cha kawaida in you.
Hello.
Hello?
Wawezaje kujua Roho wa Mungu ni supernatural?
How can you get to know if the Holy Spirit is supernatural?
Aliwezaje kuweka ujauzito kwa Mariamu pasipo kukutana na mume?
How could he place pregnancy in Mariam's womb without meeting with the man?
Hello. Aliwezaje?
How could he do it?
Na Mariamu mwenyewe akasema, lawezekana vipi jambo hili?
How is it possible?
Akaambiwa Roho Bwana atakujilia juu yako na uweza wake utakufunika.
The Spirit of God will be upon you, and his power will overshadow you.
Maana yake alipo Roho Mtakatifu, yale ambayo kikawaida kibinadamu yanaonekana magumu, lakini alipo yeye yote yanakuwa mepesi.
Where the Spirit of God is, what in a human being seems hard, where he is, all things are easy.
Supernaturals.
Sio kawaida.
Hello. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Sasa tumepewa huyo Roho Mtakatifu ndani yetu aliaye Aba, yani Baba. Mstari wa 7, 1 2 3, soma soma.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, u mwana, u mwana.
Endelea. Wewe bali endelea.
Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Sasa hapo patamu. Wewe sio mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, haijaishia tu kuwa mwana, bali umekuwa mrithi. Sema mrithi.
A heir.
Sema mrithi.
A heir.
Sema mrithi.
A heir To God.
Mrithi kwa nani? Mrithi kwa nani? Mrithi kwa Mungu. Maana yake una haki ya chochote kile ambacho ni cha Mungu.
You have the right
Come on.
of anything which is godly.
Come on. Come on. Unaposema mimi ni mrithi wa baba yangu, maana yake una uhalali na haki ya kuvimiliki vya baba yako.
When you say the heir of my father, you have the right to own what's your father's.
Kanisa, naeleweka?
Church, do you understand?
Unaposema mimi ndio mrithi, watauliza okay, mrithi wa hizi mali za yule ndugu Kizibo ni nani?
When you say I'm a heir,
Atokea mtu anasema mimi ndio mwanae, mimi ndio nimerithishwa. Kwa mali hizi zote mimi nina uhalali wa kuzimiliki. Maana kama nina uhalali wa kuzimiliki, nina uhalali wa kuzitumia vile ninavyotaka, kwa sababu ni haki yangu kuwa nazo na kuzitumia. Wewe ni mrithi kwa baba yako, mrithi kwa Mungu.
you're the heir to God and your father.
Maana yake una haki ya kumiliki chochote kilicho cha Mungu.
You have the right to own anything which is of God.
Tunaanza hapa.
We begin here.
Sasa haki zako unazijua sasa?
Do you know your rights?
Okay, Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Bado muda eh? Warumi 8:16. Warumi 8:16. Namfananisha Mkristo na Mungu mwenyewe. Waliokota mawe wakataka kumpiga Yesu Kristo. Wewe umezaliwa na seremala, tunakuona leo unajifananisha kuwa sawa na Mungu. Unasema wewe ni mwana wa Mungu wewe. Mawe tu. Anasema kwa kazi hata tukupigi mawe, ila kwa kujiita wewe mwana wa Mungu. Hebu angalia value ya huyu mwana wa Mungu, angalia value yake. Mwana wa Mungu, maana yake mrithi wa Mungu. Maana yake una haki kwa vilivyo vya Mungu. Warumi 8:16 umefika eh? 1 2 3 soma Warumi 8:16 soma soma.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Aya. Roho Mungu mwenyewe ushuhudia pamoja. Maana yake je, anashuhudia na wewe?
Does it testify with you?
Unajua kushuhudia vipi? Maana yake inafikia pointi hata watu waseme vipi, hata watu wakwambie vipi, lakini unajijua.
No matter what people say or tell you, you know yourself.
You know, kwa nini? Kwa sababu Roho Mungu anakushuhudia. Unasema no, nyinyi hamwamini, hamnishuhudii, lakini ninaye ambaye ananishuhudia.
Because the Spirit of God witnesses in you. You do not believe, but they have the one who witnesses.
I know myself.
Ninajijua mwenyewe.
Inafika point kwamba I know myself.
Ninajijua mwenyewe.
I know who I am.
Najua mimi ni nani.
Huwezi kusema hivyo usipokuwa unaye anayekushuhudia.
You can't say unless you have the one who witnesses.
Roho Mungu.
The Spirit of God.
Roho Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu.
The Spirit of God witnesses with our spirits.
Anashuhudia nini? Ehemu mbita, soma soma.
What does he witness? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
Kwa pamoja wote, kwa pamoja kwa sauti, soma soma.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Anashuhudia nini? Wewe ni mtoto wa Mungu. Una uhakika? Kweli? Unao ushuhuda? Wewe ni mtoto wa Mungu? Basi wewe mrithi. Basi una haki ya vilivyo vya Mungu. Hello. Haki ya kwanza, freedom. Sema freedom.
Uhuru.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru ndo haki ya kwanza ambayo unayo.
Freedom is the first right that you have.
Uhuru wa kuchagua unataka nini, maisha gani unataka.
Freedom to choose what you want. What kind of life that you want.
Unataka uishi hadi unyakua, unataka uwahi kuondoka.
You want to live until rapture or live right now.
Halo. Unataka kuumwa, unataka kutokuumwa.
You want to get sick or you want to be sick.
Umepewa uhuru wa kuchagua.
You're given this freedom to choose.
Unataka uishi maisha mazuri, unataka uishi maisha ya ufukara.
You want to live good life or poverty life.
Uhuru umepewa.
You're given this choice.
Mungu anakutazama, amekupa uhuru.
He has given you this freedom.
Choose what you want.
Chagua nini unataka.
Hello. Yohana 8:36 fungua. Mungu ametoa free will. Sema free will. Free will. Kwamba mimi nimekuweka, nimekupa mamlaka, nimekupa kila kitu, it's your choice. Agano la Kale akasema na washauri, nimeweka mbele yako uzima, Mauti, baraka na mema. Lakini nakushauri chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Advice.
Ni ushauri.
Ni ushauri tu, lakini sikuamuli, sikulazimishi.
I don't insist for you, it is for you to decide.
Ni wewe unataka nini, ni wewe.
What you want, it's you.
Maisha gani unayataka, ni wewe.
What life do you want?
So after all, Mungu halaumiwi kwa chochote kile.
Baada ya yote, God is not to be blamed of anything.
Usije ukamlaumu Mungu kwa namna yoyote, kwa sababu Mungu amekupa haki ya kwanza, uhuru.
Don't ever blame God in any way. Because God has given you the first right, freedom.
I'm telling you, maisha ulionayo sasa hivi ni uhuru uliochagua.
Nakwambia, the life that you have is the freedom you have chosen.
Hello, hali ulionayo uliichagua kabla hujajua kama ulichagua.
The situation you have, you chose it before.
Karama angrash paista lavadia. Hello, matokeo ya unayoyaona ulishachagua.
The results you saw, you had chosen.
Mungu amekupa uhuru. Je, unataka kuitengeneza kesho yako iwe vipi?
God has given you the freedom. How do you want to prepare tomorrow to be?
Unataka maisha yako yawe vipi? Mungu amekupa uhuru.
How do you want your life to be?
Freedom. Sema freedom.
Uhuru.
Okay, Yohana 8:36, 1 2 3, soma, soma.
Basi mwana akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Rudia tena.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Rudia tena.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Yes. Mwana akiwaweka huru. Hapa anazungumziwa mwana yule wa kwanza kabisa, Yesu Kristo. Akawa anawaambia huyu mwana huyu ambaye mnamkataa, huyu ambaye mnamuona mnakumsema vibaya, lakini huyu siku zinakuja atawaweka huru, na akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Halo? Halo? Mtakuwa huru kweli kweli. Mtapokea freedom baada ya kuwa huru.
You shall receive freedom. Uhuru. After being free,
Huru na nini? Sasa ni wewe sasa amua, wataka uwe huru na nini?
it is for you to decide. What do you want to be free from?
Je, huru na magonjwa?
Free from sickness?
Huru na umaskini?
Free from poverty?
Huru na ni wewe, it's your choice.
Ni chaguo lako.
Karaba Abrahaste. Hello. Yeye ameshamaliza kwa sababu alipokufa msalabani, alipokufa akazikwa, akafufuka siku ya tatu, alishamaliza kila kitu na uhuru alishauacha hapa duniani, hauko mbinguni, upo hapa duniani.
He had finished already. When he died on the cross, when he died and was buried and resurrected on the third day, he had finished everything. And he had left the freedom in the world.
Hello.
Hello?
Basi mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli? Nyinyi mmeshawekwa huru, lakini je, ni kweli?
You are set free already.
Angalia maandiko yanasema akiwaweka huru mtakuwa huru kweli? Huru kweli? Wao uliwekwa huru.
You are set free.
Je, uko huru kweli kweli?
Are you free indeed?
Manake kuna stage kweli kweli.
There's a stage.
Angalia, haiko moja hapo. Haiko moja, ziko ngapi? Ziko ngapi? Manake kuna stage ya kwanza, afu kuna stage ya kwanza ni yeye anafanya, atakuweka huru, utakuwa huru kweli.
The first stage he does, he sets you free. You'll be free.
Manake yani iwe mtu atake asitaki, ni atakuwa huru. Stage ya pili unaamua sasa, je, katika yale yote ambayo yapo na yanaendelea kwenye dunia, je, na hayo pia umewekwa huru?
The second stage, you decide. In whatsoever is there and what continues.
Je, kuna uhuru wa hayo yanayotokea?
Are you set free? Is there freedom of what is happening?
Je, kuna uhuru kwenye magonjwa na wewe uko huru, hauumwi, hauugui?
Is there freedom of sickness with you?
Mtakuwa huru kweli kweli.
You'll be free indeed.
Unajua neno la Mungu liko hadi uchunguze kila namna ina maana. Usione tu zimewekwa kweli mbili, kweli kweli. Kila kitu kina maana. Yesu alishakuweka huru. Katika kila ambalo wewe unataka uwe huru, Yesu alishakuweka huru.
In whatsoever you want to be free, Jesus Christ has set you free.
Maana inachofuata ni wewe sasa.
What follows is you.
Yale yale mtu anakwenda mahakamani anadai haki yake, anataka haki yake.
A person goes to the court seeking for his right.
Je, wewe unakomaa na kusema ya kwamba ni haki yangu mimi kuishi bila kuumwa, ni haki yangu mimi kuishi na mafanikio, ni haki yangu kufanikiwa, ni haki yangu kuwa na fedha? Au unasema tu kwamba Mungu akipenda. Mungu akipenda? Hello? Hello?
Hello?
Hello? Okay. Fungua Yohana sura ya 10.
John chapter 10.
Yohana sura ya 10 mstari wa 9.
John chapter 10 verse 9.
Mstari wa 9. Bado eh? Bado. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Tumefika eh? Yohana 10:9, Yohana 10:9. Wewe upo huru kweli kweli? Au kuna vitu vingine bado unang'ang'ana kwamba hichi kiniache, hichi kiniache, Unang'ang'ana kwa sababu yes kinatakiwa kikuache, lakini yamkini hujui, au ndio ile kwamba nacho kina take advantage ya knowledge ulionayo, kinakupiga tu ki. Ka ugonjwa kakija ki, ka umaskini ki. Kwa nini huyu asijui haki zake huyu? Kana kuonea tu. Sema leo ni mwisho.
Today is the end.
Sema leo ni mwisho.
Today is the end.
Lazima haki yangu zidhihirike.
My right must be revealed.
Lazima haki zangu zidhihirike.
My rights must be revealed.
Yes. Yes. Cha kwanza uhuru.
The first is freedom.
Unaamua kwamba nini unataka.
You decide what you want.
Yes. Yohana 19 1 2 3 soma soma.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Atafanya nini?
Ataokoka.
Atafanya nini?
Ataokoka.
Sasa angalia, sikia. Wengi wanaishia hapo. Karaba apraka shantala.
Many ended here.
Watu wengi wanaokoka tu, afu wakishaokoka tu wanasema nimeokoka.
Most of people are the
Ukimuuliza kwa nini umeokoka, sema niende mbinguni. Yeye akili yake, focus yake iko kwenda mbinguni. Basi ingekuwa hivyo angebaki huko mbinguni, asingekuja duniani. Look at the power of the world. Kapra ashtakida. Hey. Hello. Hello, hiyo imetouch, sema imetouch the Holy Spirit mwenyewe kwamba yes, teach my people. That the fact. Mwache kaa tu, kaa hapo. Kaa. Wengi wanaishia hapo.
Most of people end here.
Wengi wanaishia hapo.
Most people end here.
Ataokoka. Rudia tena.
They'll be saved.
Mstari wa 9. 1 2 3 soma soma.
Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Ata
Okoka. Okoka.
hiyo ni awamu ya kwanza. The first stage.
That's the first stage. Ni awamu ya kwanza.
Anaokoka.
He'll be saved.
Ni awamu ya kwanza kabisa. Asante Yesu Kristo.
It's the very first stage.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
It is well in Jesus Christ's mighty name.
Ni salama katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
It is well with you in Jesus' mighty name.
Ni salama na wewe. Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Holy Spirit. Daughter, nitazame mimi.
Asante Roho Mtakatifu.
Nitazame mimi. Mimi nitazame.
Look at me.
Nitazame mimi.
Look at me.
Nitazame mimi. Thank you, Holy Spirit. It is Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Hata Yesu Kristo, achana tu Yesu Kristo, hata babangu mtu wa Mungu mara nyingi alikuwa akifundisha, alafu that power of the world ina come out, alafu inawa. Hello, there is the power in the world.
Kuna nguvu katika neno.
The power in the world.
Nguvu katika neno.
Kwa cha kwanza ni salvation.
The first thing,
Jambo la kwanza kabisa, salvation.
wokovu, the very first thing,
Wataokoka.
they will be saved.
Salvation.
Wokovu.
Don't mind her. Don't mind her. Si anazijua haki zake. Hello? Amesikia habari za haki zake. Kwa hiyo nguvu ya neno la yeye ni mwenye haki na ni mtoto wa Mungu inafanya revive kwenye mwili wake. Inafanya revive kwenye mwili wake. Maana yake ni haki yake asiumwe. Ni haki yake asiugue. Kwa imehiti kwamba kumbe ni haki yangu mimi nisiumwe, ni haki yangu nisiugue. Naelewa vizuri, alikuwa anang'ang'ana kwamba hichi kiniache, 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 lakini akasema ni haki yake sasa. Kwa imehiti ile nguvu ya neno imeburukta. Ndio hicho ambacho nakiona. Ila yuko huru kweli kweli. Hii kweli imedhihirika hapa tena. Kweli? Yuko huru kweli?
Yuko huru kweli kweli. Sasa hivi atasimama. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo la kwanza hilo, salvation.
Wokovu.
Endelea, 1 2 3, soma soma.
Ataingia na kutoka.
Wote kwa pamoja, wote kwa pamoja. Soma soma soma.
Ataingia na kutoka.
Kwa pamoja, soma soma soma.
Ataingia na kutoka.
Jambo la pili, baada ya salvation, baada ya kuokoka, jambo la pili ataingia na kutoka.
Atawokovu.
It's a freedom.
Ni uhuru.
No limitation.
Hakuna kuzuiliwa.
Kwamba you have the choice. Where do you want to go?
Unachagua wapi unataka kwenda.
Hello, ndani yake tunaishi.
In him we live.
Simeandikwa? Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
In him we live. In him we move and have our being.
Ndani yake tuna uhuru wa kufanya vile ambavyo tunataka.
In him we have the freedom to do whatsoever we want.
Ataingia na kutoka.
He shall go in and come out.
Nini maana ya kuingia na kutoka? Maana yake ukitoka hauzuiliwi, ukiingia hauzuiliwi.
What's the meaning of going in and going out?
Sio kutoka ndani ya Yesu na hapana, it's a freedom.
Ni uhuru.
Ni uhuru. Nataka niwe na fedha.
I want to have money.
Nataka utajiri udhihirike.
I want richness to manifest.
Nataka niwe mzima.
I want to be well.
Ni haki yangu kuwa mzima.
It is my right to be well.
Nataka nisiumwe.
I want not to fall sick.
Ni haki yangu kutokuumwa.
It is my right not to fall sick.
Inakuwa that is the freedom.
It becomes huo ndio uhuru.
Ambapo sasa ndani yake inatengeneza haki nyingine ya kuishi bila kuumwa wala kuugua.
Where in him creates another right of living without falling sick or ill.
Inatengeneza haki nyingine ya kufanikiwa na kuwa na mafanikio.
It creates another right of prospering and having prosperity.
Ni haki yako.
It is your right.
Hello? Ni haki yako kuishi maisha mazuri, ni haki yako.
It is your right to live full life. That's your right.
Yes, ataingia na kutoka. Kinachofuata cha tatu,
Naye atapata malisho.
atapata malisho, pastures. Ukisoma Greek yake anakuambia growth and increasing. Atapata malisho. Maana hii malisho yanasimama badala ya mafanikio, ustawi, ongezeko, unachokitaka unakipata.
Stands on behalf of prosperity, flourishness and increase. What you need, you get.
Wapi? Ndani yake Kristo. Hello. Makofi kwa Mungu aliye hai. You have that right.
Una haki hiyo.
Unayo haki ya kupata unachotaka.
You have that right of getting what you need.
Unayo haki ya uhuru.
You have the right of freedom.
Unachagua nini, unataka nini.
You choose what you want.
Unayo haki ya kutokuumwa wala kutokuugua, unayo.
You have the right of not falling sick or ill.
Asikudanganye mtu, nisikilize, asikudanganye mtu.
Let no person deceive you.
Asije mtu akakwambia duniani kuumwa ni kawaida.
Let no one deceive you. To be sick, it is normal.
No, unachagua nini?
What do you choose?
Usichaguliwe na watu, chagua mwenyewe.
Do not be chosen by people.
Wakikwambia mbona tumeona watu wakiumwa na kuugua, waambie wapo ambao hawaumwi na hawaugui pia. Halo? Leo mimi nikisema mimi nitaishi hadi unyakuo, mwingine akwambia walisema watu wakafa. Mimi sijafa, nipo naishi, ndo nakwambia. Unataka mfano? Nitazame mimi nipo, sijafa, siumwi na siugui. Si unataka mfano? Look at me.
Tazame mimi.
Mtu anakwambia oh, tangu na tangu, tangu na tangu ulikuwepo. Tangu na tangu uliambiwa haya, ulifundishwa haya. Kwa nini uishi kwa mapokeo? Unaishi kwa akili za watu. Je, unajua akili zao ni akili za Mungu au ni akili za Ibilisi? Kuumwa ni kawaida. Nani kakwambia ni kawaida? Ukiipokea umechagua kwamba yes, kuumwa ni kawaida, utaumwa, utaugua, utakuwa maskini. Una uhuru, kataa, sema no, kuumwa sio kawaida, na kwa sababu hiyo ni haki yangu kuwa mzima. Umaskini sio kawaida, na kataa, ni haki yangu kutokuwa maskini. Hello? Hello? That the good news. Yesu Kristo asema, Roho Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ni wahubiri watu habari njema, masikini habari njema.
Hiyo ndio habari njema. The Spirit of God is upon me and is anointed to preach to people the good news.
Nisikilize, habari njema Yesu alisema kwamba hawa Yesu alikuwa maskini, lakini nimeleta habari njema kwamba kuanzia leo nyie sio maskini tena, nyie ni matajiri.
The poor the good news. They were poor. I brought good news from today. You are no longer poor. You are the rich.
It is your right.
Ni haki yako.
Achana na maneno ya watu.
Leave alone people's words.
Concentrate on what do you believe?
Nini unaamini?
Manake unachokiamini umekichagua hiko.
What you believe, you have chosen that.
Hello.
Hello.
Hello. Ni haki yako.
Hello. It is your right.
Mstari wa 10. Yes, endelea. Mstari wa 10. Baada ya ngapi? Mstari wa 10. 1 2 3. Soma, soma.
Mwivi haji ila aibe.
Mwivi haji, angalia, anakuja kwa njia nyingi.
He comes through many ways.
Atakuja kwa maneno ya watu, atakuja kwa mapokeo, atakuja kupitia ndugu jamaa na marafiki, watakwambia yale ambayo sio ya msingi.
They'll tell you that which is
Huyo ni adui, ana sauti nyingi.
That's the enemy, has a lot of voices.
Mwanangu, it is well with you, stand up. Evodia, stand up.
Ni salama kwako, simama.
Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Stand up. Mguse, mwambie asimame. Mwambie amke, amke akae. Amka ukae mwanangu. Asante Yesu Kristo. You are free.
Uko huru.
Mwana wa Mungu alishakuweka huru na leo umekuwa huru kweli kweli.
The Son of God has set you free and you are free indeed.
Simama ukae.
Stand up and sit down.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Mwache anakaa, mwache. Mstari wa 10, 1 2 3, soma soma.
Mwivi haji ila aibe.
Mwivi haji, manake huyu haji isipokuwa akija kuna vitu ambavyo anavifanya huyu.
Ila aibe. Thief. He doesn't come when he comes. The things which he does.
Manake unapoziona hizo lazima ujue huyu ni mwizi.
When you see them,
Karamaha. Unapoziona hizo huyu ni hapa amepita huyu.
when you see this, he has passed here.
Nini cha kwanza ehe? Aibe ehe. Ehe.
Na kuharibu.
Mungu ashakukusudia, amekupa utimilifu wake.
God has purpose for you, has given his perfection.
Wewe ni mrithi kwa ambavyo Mungu anavyo.
You are here with that God has.
Lakini kwa nini maskini?
Why are you poor?
Alo, manake mjinga alipita, mwizi huyo.
Hello? The enemy passed.
Mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu, auwe. Ndio kazi zake. Anaiba nini? Anaiba vile ambavyo Mungu amekupa.
He steals what God has given you.
Anaharibu nini? Anaharibu ambavyo Mungu amekupa. Wewe si mrithi? Si mrithi. Si mwenye haki wa Mungu. Mwenye haki wa Mungu manake you have the right to stand with God.
Una haki ya kusimama pamoja na Mungu.
Ndio maana maandiko yanasema alivyo yeye ndivyo sisi tulivyo.
The way he is is the way we are.
Mwenye haki wa
The righteousness one.
tatizo mchunguzi neno. Mwenye haki wa Mungu manake haki ile ambayo Mungu anayo katika kuishi kwake amekupa wewe kama mwanae.
The righteousness one of God. The right that God has in living, He has given you as his son.
You have that right.
Una haki hiyo.
Je, niulize swali, Mungu anaumwa? Mungu anaugua? Mungu maskini? Mungu ombaomba? Never. Sasa kwa nini wewe mtoto wake uwe na tabia ambazo sio zake? Kama mrithi kwa nini lelelele? Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ila mimi
Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Wawe na uzima.
ili
Wawe na uzima.
mwanangu, unao message?
Yes, prophet of God.
Message. Naomba soma message, Biblia ya message hiyo, Yohana 10:10. Message Bible. Message Bible. John 10:10. Sema kuanzia leo sitaki kuishi kwa mazoea. Sitaki kuishi kwa mapokeo. Lazima nijue haki zangu na niziishi haki zangu. Mimi kama mimi na Mungu wangu. Umefika eh?
Yes, prophet.
Yes, soma 1 2 3, soma soma.
John 10:10, Message Bible. A thief is only there to steal and kill and destroy.
And kill and destroy.
I came so they can have real
They can have real and eternal life.
and eternal life.
Angalia, they can have real, maana yake kuna fake. Karabahabrakasti jadia. I have come so that they can have real and eternal.
Real,
Maana maisha ya milele yaliyo ya kweli. Maana yapo yasiyo ya Real and eternal life.
real and eternal life. More and better life.
More and better. Come on. Not only eternal life, but more and better life. Sema better life. Sema better life. Sasa kuna better life ambayo imekosa shekeli. Hiyo better life ya wapi hiyo? Unasema nina maisha mazuri ya fedha una. Hiyo better life ya wapi?
More and better life than they ever dreamed of.
Than ever they,
Than they ever dreamed of.
zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unaota, zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unadhani, zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria.
Come on. Kumbe alikuja kwanza akupe maisha ya milele ambayo ni halisi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana tumepokea Zoe. Zoe ni maisha ya Mungu mwenyewe halisi, ametupa kama zawadi.
So it's the life of God himself. He has given us a gift.
Zoe, Zoe, Z-O-E, Zoe is a God kind of life.
Ni maisha halisi ya Mungu.
Maisha halisi ya Mungu ndio tunayo.
It's the life that you have.
Kwa maisha hayo ni maisha ya milele, hayana mwisho, hayana kufa hayo.
They have no end. There's no dying there.
Halo, hayo maisha tunayo. Lakini sio hivyo tu, asema nimewapa better, more and better life.
We have that life.
Baada ya kuwapa maisha halisi ya milele, nimewapa na maisha zaidi mazuri. Kalama antia kale eno. Halo. Halo. Wengine mmekaa hapa utafikiri nawapigia story kama vile babu anampigia story mjukuu wake, anasikiliza anasinzia kidogo, babu ulishia wapi? Utapitwa. Hadithi hadithi. Sasa mnapenda hivyo. Hadithi njoo, uongo njoo utamkolea. Hapa sio uongo njoo na utamkolea, sio. Sio hadithi. This is really in fact. Hello. Hello. Malizia Wakorinto. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Malizia.
2 Corinthians.
Malizia hapo Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Baada ya ngapi? Baada ya 3. 3 4. Okay. Thank you Lord. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Fika hapo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. 1 2 3 soma soma.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Yes. Oh sorry, mstari wa 8, wa 8, mstari wa 8.
Na Mungu aweza kuwajaza
Kwa wingi.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Siku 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 mkiwa na riziki siku, kama ni mafanikio siku, kama ni ustawi siku.
Zote zote.
Hakuna siku kusema kwamba najaribiwa. Hiyo mtu ondoe hizi zana hizi. Mtu ziondoe hizi zana hizi kwamba anajaribiwa bwana hii hali. No! Adui atatake advantage. Maandiko tulisoma Zaburi ya 71 mstari wa 7 kwamba awe na uheri kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, mwanzo wa bahari mpaka mwisho wa bahari, mpaka mwezi utakapokoma. Maanake wakati wote, kama ni ustawi wakati wote. Rudia tena hapo, anasema
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Siku maana yake nini sasa? Wakati wote na siku zote umezidishwa, una fedha, una mafanikio, una ustawi, una afya njema, na wewe unazidi, maanake unawapelekea na wengine sasa. Walio na magonjwa unaenda unawaambia no, kuna kuishi bila kuumwa, bila kuugua. Walio maskini unawapelekea fedha, unawaambia sikieni, Mungu amenibariki na mimi nimefanyika kuwa baraka kwenu, chukueni. Hello, we are changing the world. Sema we are changing the world.
Tunabadilisha ulimwengu.
Sema we are changing the world. Hello, lazima kuibadilisha dunia. Wangapi wananielewa? Malizia, soma hizi English. Andiko hilo hilo, soma hizi English. Hizi English. Soma hizi English. Andiko hilo hilo, Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 8. Is it English? Yes.
And God is able to give you more than you need for every good thing.
More than you need. And God is able to give you more than you need, more than you need, more than you need, more than you need.
More than you need for of every good thing.
Of every good thing.
You will always have everything
You will always have karama hastiga. You will always. You, nini maana always? Every day, siku zote, you will always have everything. Maana kila ambacho unakitaka, kila kitu wakati wote utakuwa nacho.
You will always have
You will always have everything that you need for yourselves.
that you need for yourself. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Katalambano it. Katalambano it. Take it by force. Take it, say this is mine.
Hii ni ya kwangu.
Wakati wote lazima niwe na ninachokihitaji, wakati wote niwe nacho.
All times. What I need all times I should have it.
Sio kunakuwa na season, season hii ninacho, season hii sina, season hii no. Hello. Kumbuka, the way you picture God, the way you will see him.
Vile ambavyo namchukulia Mungu ndivyo ambavyo utamuona.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Sema asante Mungu aliye hai.
Thank you, living God.
Asante Baba wa mbinguni kwa haki ulizonipa.
Thank you, Father of heaven, for the rights that you have given me.
Mimi ni mrithi wako, mimi ni mtoto wako, nimerithi vilivyo vyako.
I am your heir. I am your son. I have inherited what is yours.
Ninakushukuru kwa kila iliyo haki yangu.
I thank you for every right of mine.
Mshukuru Mungu kwa kila ambao unaona ni haki yako, mshukuru Mungu.
Thank God for every right that is yours.
Kila ambao unaona kwamba ni haki umepata kupitia Mungu aliye hai, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo haki.
Thank God for every right you see that you have gotten through the living God.
Mshukuru Mungu.
Thank God for that right.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo haki. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo haki. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Pastor Elijah, naomba baba apigiwe. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Oh, oh, oh. Thank you, Father. Labo sharehastaraka shintabaramo shedi variante. Prekaso jari namanto kariasto. Egresperizo pra andelekido sadia. Jerachade variasto rebra shadehidis. Je enora akita ramaste iga de la mondo cresta via. Tare espera do shantera veste rabosh. Raste conta labe naboko shate riikana man santa yarebosh riba konse kadia bonteka e prokoto vari egla sepre hejo taribandosti shetsepra atebania e pedeli comondaste e pendeli akatebanos etamandi banozo sitabe penido kotodina mandiate rita mabe sobana sabinomika dia adelo sobeka na bombla ake sheruma. Endelea kumshukuru Mungu. Edepre ento parina menga dia ra aprekedido sato kadina mangrosh e brestavanda ri eketo respande e barinosta atelavida reconsha recatelaminga crashade perdovi e cardosta akrati spenda mancretispa rabanto fe igdibino maandush remante kadiamanda re igobra doshba adokuda empato sperende sekobra ade masubia marano shehenamaya. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Ri iglesia mari tona matush etadu shatanona de la dutito tatalidanona de tahanianehe tokiana toriate tokunini ankadosh enede dondosta krototuzia de kopra agusta vera. Endelea kuomba. Torahashna charahashna atarabo jirahaferato jehenarabashade jehenarabahasto jehedarabahasto jehrabashadea jerabashoneva jekarebahastoje rimanda basataya jibahabokoto nebarehekedia rabaso shekete jenebo rabahagresh barabo satakadia banderebo shekoto abane mendesti vadia kopra adegido je enemende diasto felia manda de pare soketeleba sheteli livaroste egadiba marunsto ingrastorezo revicor aginosia ne contoriaste Raasteheti lavando rostaveda de la Guido Shateladia Geradoste Revedosia Kendo Ravonda der confrastija de agredizo Jerehastekade la ve telasto shetokea nella vande grestarizo ontaki daminda eribanisto valiko toliba prekediza talavana antlagida raagonda aketa paramastekida pare kontakadia Nabosheda Raboshade Rabosta Afratakra Shpare Kesto Akeja Daraba Santa Kadia Jarehevedia Sharabaste Hinda Sharabaste Hinda Rihagre Sheparaduste Intalavaya Maseta Kariaba Jeheda Boboshadia Obla Shatalabase Teraba Shentalabaya Telamande Hida Sase Bokiade Jehemo Bahaja Rikataraba Pare Momojane.
Shehete
Oh, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni mfalme,
Mfalme, wewe ni Bwana.
say
Mfalme, wewe ni Bwana. Bwana, wewe Bwana, wewe ni Bwana. Bwana,
Hello, shalom, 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 shalom mwana wa Mungu popote ulipo. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Tumeona mambo makubwa ya kushangaza ambayo Mungu ameyafanya siku ya leo. Tumeona shuhuda mbalimbali za kushangaza sana sana sana. Hakika kwa kweli kama neno la Mungu linasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ndio mambo ambayo tumeyashuhudia. Tumeshuhudia shuhuda nyingi sana kubwa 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 sana za kushangaza. Tumeona mtu ambaye ameshuhudia kwa kupata tenda kubwa zenye fedha nyingi sana. Lakini kubwa zaidi tumeweza kushuhudia dada yetu Tunu ambaye ameshuhudia ushuhuda mkubwa sana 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 sana. Imagine kwamba madaktari walimwambia mjamzito na yeye akawa mjamzito, lakini baada ya muda akashangaa damu zinatoka nyingi sana. Kihali ya kawaida huko duniani timisi mtoto angekuwa ametoka, angeenda hospitali angemwambia mtoto ametoka. Lakini baada tu ya kumpigia mtu wa Mungu na mtu wa Mungu kumpa maelekezo, mtoto aliweza kuwa salama. Na hadi leo ameshuhudia tukiona amejifungua salama salimini mtoto wa kiume ambaye amempa jina Elijah. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Tunajifunza kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na pia tumeweza tunajifunza ushuhuda huu, tunajifunza jambo kubwa sana kwamba kama neno la Mungu linavyosema kwamba muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wangu ndipo mtakapofanikiwa. Ndivyo ilivyothibitika kupitia neno la Mungu kwa mtu wa Mungu Tunu. Kama ibada inavyoelekea ukingoni, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumeona neno zuri sana ambalo tumefundishwa kwa msaada wa Roho wa Mungu kupitia mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma, kwamba kuzijua haki zangu kama Mkristo au kama mwana wa Mungu. Tumeona tuna haki ya kwanza, sisi tumekuwa huru. Tunake tuna haki ya kuwa wazima, tuna haki ya kuwa na afya njema, tuna haki ya kuwa na mafanikio tele, tuna haki ya kuishi bila kuumwa wala kuugua, tuna haki ya kuishi kwa uzima wa milele hadi unyakuo. Tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ikiwa ibada inaenda kuishia ukingoni, ikiwa ni mwanzo wa ibada nyingine, tunakukaribisha sana sana siku ya Jumatano ambayo ni siku ya ibada maalum ya kufunga na kuomba. Eneo ni Tabata Kinyerezi Kifuru. Unashuka kituo kinaitwa Tabata Kinyerezi Shule. Ukifika pale utapanda bodaboda 1000 au bajaji 500 hadi ukifika eneo la huduma kanisani Life in Christ Ministry Zoe, utakutana na mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma, the place where everything is possible, the place where everything is possible. Ibada inaanza saa 5 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili. Na pia siku ya Ijumaa ni siku maalum ya mstari wa maombezi. Siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa kila wiki ni siku maalum ya Ya mstari wa maombezi. Hivyo basi kuanzia leo, kuanzia muda huu tunaanza kuandikisha katika mstari wa maombezi. Popote ulipo unaweza kujiandikisha katika mstari wa maombezi kupitia namba 0682 599 376. Kuanzia leo unaweza kujiandikisha kupitia kwa ajili ya mstari wa maombezi kwa ajili ya siku ya Ijumaa kupitia namba 0682 599 376. Ni namba ya Airtel 0682 599 376. Ukiandika tuma neno, andika ujumbe, tuma jina lako kamili, andika mahitaji ambayo unahitaji Mungu akutendee, andika unakotoka au eneo unaloishi, na pia andika namba yako ya simu. Asante sana. Namba hii itatumika kuanzia siku ya leo kuandikisha pote ulipo hadi siku ya Ijumaa asubuhi mapema kabisa. Fika kanisani LCM Zoe, the place where everything is possible. Tabata Kinyerezi Kifuru. Karibu sana, we love you. You are blessed.